Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa NEC TV, nikukaribishe katika kipindi cha magazetini leo Disemba 18 mwaka 2017 ili uweze kupata habari mbalimbali zilizojiri katika baadhi ya magazeti yaliyotufikia hapa mezani kwetu na yaliyopewa uzito wa juu katika kurasa za mbele za magazeti hayo. Ninayekuletea kipindi hiki kwa siku ya leo ni mimi mtangazaji wako Subira Kaswaga, na moja kwa moja anaanza na gazeti la Habari Leo. Habari kuu inasema Salim asema CCM sasa tegemeo Afrika. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Kenya yasitisha punguzo la mishahara ya vigogo. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Na habari picha katika gazeti hili inamuonesha mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais John Magufuli akifurahia kwa kugonga mkono na makamu mwenyekiti wa CCM kwa upande wa Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein katika mkutano mkuu wa tisa wa chama hicho uliofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete mjini Dodoma jana. Ni baadhi ya habari zilizopewa kipaumbele katika ukurasa wa juu kabisa wa gazeti la Habari Leo. Na likamata gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa juu, habari iliyopewa kipaumbele inasema JPM awapa nguvu viongozi wa CCM dhidi ya serikali, achaguliwa kuwa mwenyekiti kwa kura zote, Kikwete aeleza alivyompigania. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine inasema mwaka 2018 ni mwaka mchungu kwa vigogo 18 waliotajwa kamati ya madini. Ni habari iliyoandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Katika gazeti la Uhuru habari kuu inasema ni Magufuli ashinda wenyekiti CCM kwa kishindo, Dr. Shein Mangula watesa, Secretariat yaendelea kupeta, wajumbe wapya NEC wapatikana. Nayo ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasema Kinana asema nipo kamili kukitumikia chama, na pia habari nyingine yasema wastaafu wamfagilia JPM. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4. Katika gazeti la Jamhuri habari kuu inasema waasi DRC kuchapwa, jeshi la Uganda lasogezwa mpakani na silaha nzito, DRC yazungumza na UPDF kuifurusha ADF Kivu. Umoja wa Mataifa waandaa vifaru kudhibiti waliovamiwa JWTZ. ADF ilianzishwa kumpindua Museveni, waiga M23. Ni habari iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jamhuri. Na habari nyingine inasema miaka 44 ya haki gerezani. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 na wa 12 wa gazeti hili. Na likamata gazeti la Mtanzania, mpenzi mtazamaji, ukurasa wa juu wa gazeti hili, habari iliyopewa uzito wa juu inasema vigogo watano watumbuliwa NHC, wamo pia wasaidizi wa Mchechu. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na habari nyingine yasema JPM asema CCM msiwaogope watendaji wa serikali. Kinana endelea na ukatibu mkuu, Wasira Jerry, Dr. Fenella Wapenya NEC. Ni habari iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania na imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Katika gazeti la Nipashe habari kuu inasema sababu Kinana kuendelea CCM ni licha ya kuandika barua kujiuzuru nafasi yake Julai mwaka jana. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na pia habari nyingine yasema Magufuli afichua mbunge upinzani kuhama. Ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4. Na habari picha hapa inamuonesha rais wa 4 Jakaya Kikwete akiwa na rais wa pili Ali Hassan Mwinyi wakifurahia hotuba ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa 9 wa Chama cha Mapinduzi kutoka kwa mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli ambaye hayupo pichani mjini Dodoma. Ni habari picha iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la The Citizen habari kuu inasema baada ya miaka miwili migumu sasa taasisi za kibenki zaanza kupata matumaini. Na habari nyingine inasema Magufuli achaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti la The Citizen. Katika gazeti la Daily News habari kuu inasema Arusha kuwa kitovu cha uzalishaji wa nyama Afrika Mashariki. Na pia habari nyingine yasema JPM ashinda kura zote. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti la Daily News. Na katika gazeti la The Guardian linalotufungia Uchambuzi wa habari zilizopewa uzito wa juu katika kurasa za mbele za magazeti yaliyotufikia hapa mezani kwetu. Habari kuu inasema JPM akitaka chama tawala kuiwajibisha serikali. Na habari nyingine inasema waziri mkuu asema kuwa ajenda ya serikali kwa sasa ni uchumi wa viwanda. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu kabisa katika gazeti hili la The Guardian. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, tunaendelea na kipindi chetu cha uchambuzi wa magazeti na sasa ni wasaa kupitia kurasa za nyuma za magazeti yaliyotufikia hapa mezani kwetu ili tuweze kujua yale yaliyojiri katika upande wa michezo na burudani. Katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma, habari iliyopewa uzito wa juu inasema ubingwa wapagawisha Kenyatta na Ruto. Ni habari iliyopewa uzito wa juu kabisa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili. Na habari nyingine yasema shangwe za tawala mapokezi Zanzibar. Ni habari ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma kabisa wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele inasema Zanzibar Heroes wapokewa kifalme airport. Na habari nyingine inasema Kwasi yaipasua kichwa Simba. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti hili la Mwananchi. Na katika gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo, habari kuu inasema hakuna kuning'oa Yanga, ni kauli ya Akilimali. Na habari nyingine yasema Amisi Tambwe matumaini kibao, ni habari inaandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Na katika gazeti la Jamhuri habari kuu inasema Simba Yanga sasa zijiandae kimataifa. Na pia habari nyingine iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa huu wa michezo inasema kwamba Alikiba msanii anaitamba Bongo Flava, ni habari iliyoandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo, habari kuu inasema Mayanga atoa msimamo Zanzibar Heroes, ni habari iliyopewa uzito wa juu. Na habari nyingine iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa huu wa michezo inasema Shilole kufungua mwaka na mchaka mchaka, ni habari inaandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa 27. Katika gazeti la Nipashe linalotufungia uchambuzi wa habari za michezo kwa siku ya leo, habari kuu inasema Zanzibar Heroes wafunguka kufia tutani challenge, ni habari iliyopewa uzito wa juu kabisa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine inasema Kwasi ngoma nzito Simba, Lipuli ya tibua mipango ya itisha TFF kutinga CAF na FIFA. Ni baadhi ya habari zilizojiri katika gazeti hili la Nipashe. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, nimefika mwisho wa kipindi chetu cha magazetini leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga. Nikusihi tu uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali kutoka hapa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kutembelea TV yetu ya online katika mtandao wa YouTube, na vile vile usisahau kusubscribe na kulike page zetu katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, Twitter na Facebook. Nikutakie siku njema.